Ya ujio wenu katika chuo chenu hiki cha Biblia na Ufundi hapa Matema, mioyo yetu ilijawa na shukurani sana. Tumemshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya ujio huu. Hakika hili jambo mlilolifanya ni jambo kubwa sana na la kipekee mno. Mungu awabariki kwa ajili ya moyo huo ambao umeonesha katika chuo hiki. Ingekuwa tu ni wala sio kitu cha kuwafunga hata mkasema msifike mkaenda chuo nani pale tu ziwani baadaye mkaondoka, lakini ile kukumbuka tu kwamba kipo chuo ambacho mlisoma mlipita, tunaweza tukapita tukaona hata mazingira tukafika tu kwa namna hii. Hakika Mungu awabariki sana tena sana. Sisi wa chuoni hapa tunawakaribisheni sana tena sana. Hata mlipokuwa mkiimba hapa, wakati mwingine nilikuwa najisemea moyoni, mwe tafikiri wangerudia tena au tungeongezea ule mwaka mmoja katika ile miaka 4 ambayo tunatamani sasa hivi watu wanajifunza hapa.
Ay, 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 ay.
Kweli imekuwa ni jambo lililo na utukufu sana. Mungu awabariki jamani.
Amen.
Baba mchungaji na makamu mkuu wa chuo pamoja na uongozi wote, kweli tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa nafasi ya kuwepo hapa siku ya leo katika chuo chetu cha uinjilisti na ufundi Matema. Mungu atubariki sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa kutupokea, na wanafunzi Mungu awabariki sana kwa masomo. Mungu atie nguvu katika hayo yote. Nimkaribishe katibu wa jimbo ili aendelee na itifaki hiyo. Karibu mama.
Watumishi wa Mungu, baba mchungaji pamoja na uongozi wa shule na wanafunzi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefurahi kuwaona na mmependeza sana. Bwana awabariki, asante kwa kutupokea. Asante sana. Nianze kwa kujitambulisha mimi mwenyewe. Mimi niliyeko mbele yenu naitwa Mama Ezelina Konga, ni katibu wa jimbo hili la Mbeya Mashariki ambalo tumeongozana na wanafunzi. Lakini kutoka katika ofisi ya jimbo tuna mama mkuu wa jimbo. Naomba usimame mama, usimame uweze kusalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongereni na masomo. Mungu awabariki sana. Amen.
Na mkuu wetu wa jimbo kama alivyowasalimia ndio huyo hapa. Nadhani mnamfahamu jina lake? Hajajitambulisha jina. Anaitwa Mchungaji Lugano Afyusisi Mwakasege, ndio mkuu wetu wa jimbo la Mbeya Mashariki. Amen. Lakini pia kama tulivyoongozana na watumishi wa Mungu wenzenu wainjilisti kutoka jimbo la Mbeya Mashariki.
Safu yetu ya chuo hiki cha Biblia na Ufundi Matema, wapendwa wanafunzi wa uinjilisti, bila shaka pia wapo wengine wa kozi maalum. Pekee tunamshukuru Mungu ambaye ametupa ratiba hii ya siku hii ya leo kuwepo mbele yenu mahali hapa ambapo tulipata maarifa kwa miaka tofauti tofauti, sababu tumemaliza miaka tofauti tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana.
2001. 2000 na jibu, mbona unacheka kwasha? Makamu mkuu wa chuo unacheka. 2001 mwezi wa 9 na 2003 mwezi wa kwanza nikaondoka. Kwa ni kama mwaka mmoja nikiwa afisa taaluma katika chuo hiki. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa miaka hii niliyotumika, kwa muda huu niliotumika. Kwa hiyo safari yetu ya leo ni wainjilisti wenzenu ambao wamesoma hapa katika chuo hiki wakapanga ziara ya leo kwamba tufike ya yetu tufike huko Matema na pia tufike chuoni.
Msafara wetu hatujaja na mambo makubwa, lakini mtayapokea kama yalivyo. Haleluya.
Amen.
Tumebeba madebe 5 ya mchele, tumebeba katoni 1 ya sukari.
20, lakini tumebeba na kabeji kwamba siku nyingine maharage kwa hapa chuoni kabeji ni nyama, si ndio? Sisi tumeona nyama inaweza ikaharibika, ila kabeji haziwezi kapikwa kwa wakati mmoja zote, ndio.
Ndio. Eh.
Lakini pia tumeona kwamba wapo walimu wetu, sisi tumeishi nao miaka 3, tunajua aliyetoka hapa chuoni anajua walimu wapishi. Wakati mwingine wanakosa posho, mwanafunzi aliyetoka usharika wa misioni analia, mwalimu naye analia, pishi naye analia. Kwa hiyo sasa tukasema na wenyewe wakienda nyumbani kwao wakisema leo tumemuona Mungu kwa shilingi 1000, tukaona kwamba itampendeza Mungu sana. Kwa hiyo kwa kufikiri hilo tukawa tumetenga shilingi 200,000 ili tuikabidhi stafu na wao wakanywe maji watakapokuwa wamerudi. Baada ya kusema hayo, naomba nikabidhi hii bahasha ya stafu kwa baba mkuu wa jimbo ili akabidhi makamu msaidizi wa chuo.
Mbarikiwe sana. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Dunia na vyote vilivyomo, kwani kwa unyenyekevu lihimidi jina la Bwana, kwani yeye ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Njoni kwa unyenyekevu lihimidi jina la Bwana, kwani yeye ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Njoni kwa kuimba mbele zake, njoni kwa kusifu mbele zake kwa kusifu. Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu aliyetuumba, oh, tu watu wake na kondoo wake. Njoni kwa kuimba mbele zake, oh, njoni kwa kusifu mbele zake, jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu aliyetuumba, tu watu wake na kondoo wake, kwa malisho yake. Ingieni malangoni, ingieni malangoni, ingieni malangoni nyuani mwake kwa kusifu. Ingieni malangoni mwake, nyuani mwake kwa kusifu. Ingieni malangoni, ingieni malangoni, ingieni malangoni mwake, nyuani mwake kwa kusifu. Ingieni malangoni mwake, nyuani mwake kwa kusifu. Njoni kwa unyenyekevu lihimidi jina la Bwana, kwani yeye ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Njoni kwa unyenyekevu lihimidi jina la Bwana, kwani yeye ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Njoni mbele zake kwa njoni kwa kusifu mbele zake kwa kusifu. Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye.
Tupa nafasi ya pekee kufika mazingira ya chuo hiki cha Biblia na Ufundi Matema. Tumefika hapa kwa ajili ya kuja kuwasalimia ndugu zetu walioko mahali hapa, sababu ni muda mrefu kwa miaka tofauti tofauti kutoka mahali hapa. Kwa hiyo tukaona ni vema tufike mahali hapa kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zetu. Tunamshukuru Mungu pia kwamba tumewakuta wako salama na majukumu mengine pia ambayo yanaendelea mahali hapa. Kwa hiyo kipekee zaidi pia nashukuru kazi njema ambayo inaonekana mahali hapa kwa ajili ya ujenzi wa bweni hili la wanawake, kwamba wanapopata elimu mahali hapa Ya kumtumikia Mungu ama kumjua Mungu zaidi, basi pia wapate mahali pazuri zaidi pa kupumzika ama kulala. Basi tuungane pia kwa pamoja kwa ajili ya utumishi huu ili kazi hii iweze kusonga mbele zaidi. Mungu akubariki sana.
Tunashukuru sana mwenyekiti kwa kuweza kuzungumza, lakini pia tunaye katibu, nafikiri pia anaweza kana neno la kuzungumza. Katibu wa Wainjilisti, karibu uweze kuambia watazamaji wa Ngiruke TV kwamba umeisikiaje ziara hii.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mwinjilisti Violet Mwidofi Mlonganile. Mimi nimejisikia furaha sana kwa ziara hii. Kipekee kuja mahali ambapo nilipata elimu ya kumjua Mungu, lakini elimu ya utume ambayo hata sasa naendelea nayo. Nimefurahi sana kuwaona wainjilisti wenzetu ambao wanaendelea nao kupambana kwa masomo katika mazingira haya. Lakini pia nawashukuru sana wainjilisti wenzangu ambao tumetoka nao jimbo la Mbeya Mashariki, mwenyekiti mtunza hazina na wainjilisti wengine wote kulipokea jambo hili, kukubali kushirikiana kwa pamoja ili tuje tufanye huduma hii kwa wenzetu, tuwatie moyo juu ya safari ya huduma. Mimi nimefurahi sana kipekee.
Asante. Tunaye rais wa chuo pia, anaweza kuzungumza kwa yale ambayo ameyaona. Karibu, jitambulishe majina yako na Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Ali Nunuse Mwakalasa na ndiye rais wa chuo cha Biblia na Ufundi hapa Matema. Na leo tumepokea ugeni wa wainjilisti kutoka jimbo la Mbeya Mashariki. Tumefurahi sana ujio wao. Tumebadilisha mawazo ya hapa na pale, lakini pia kushoto kwangu ni jengo ambalo ni bweni la wanawake ambalo linajengwa kwa nguvu zetu wanafunzi wa chuo cha Biblia na Ufundi Matema. Lakini awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa hili paa, hizi bati mnazoziona za kisasa zilitolewa na ushirika wa Forest. Lakini pia juzi juzi tulikuwa ushirika wa Uyole, mkuu wetu wa chuo Simon Sanga alikuwa pale, wametusaidia simenti ambazo zitatusaidia kufanya finishing ya jengo hili. Tunashukuru sana kwa kutuombea na kwa michango yenu. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana, nashukuru sana. Tunaye mwinjilisti ambaye alimaliza hapa, lakini pia ni moja kati ya mafundi ambao walihusika kwenye kuliandaa jengo hili. Una neno gani la kusema?
Kwa majina naitwa Eric William Swallow, ni mwinjilisti niliyemaliza mahali hapa. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa shukrani za pekee zaidi, namna alivyotenda mambo makuu na ya ajabu, hasa tukiangalia jengo letu ambalo ni bweni la wanawake kwa ajili ya utume na kazi ya Mungu hii. Sisi ni mafundi ambao tulipita na tumeshamaliza wakati huu, tumewachia wengine wanaendeleza kazi ya Mungu hii. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Jamani, tunawaalika wote chuo hiki, mahali hapa ni pazuri kama nini. Haleluya.
Amen.
Na mtunza hazina kwanza.
Chuo cha Biblia na Ufundi Matema ni moja kati ya tunu za KKKT, lakini kipekee Dayosisi ya Konde kwa sababu asilimia zaidi ya 80 au 90 au 98 ya watumishi wote ndani ya Dayosisi ya Konde wamesoma katika chuo hiki cha Biblia na Ufundi Matema. Kwa ni fahari kubwa, hata mimi naye kutangazia hapa nimesoma katika chuo hiki. Kwa tunamshukuru sana Mungu tumepata neema ya kufika mahali hapa. Ni nafasi ya pekee sana ambayo tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametufanikisha kuifikia siku ya leo. Lakini tumeziona baraka za Mungu katika mambo mengi ambayo yamefanyika hapa. Tumeona jengo linaendelea kujengwa hapa ambalo ni bweni la kulala wakina mama wanapokuwa wanasoma hapa. Lakini pia tumeshuhudia ukarabati mkubwa wa majengo yetu ya madarasa. Yalikuwa katika hali ambayo sio nzuri, lakini sasa tunaona kidogo yanaridhisha. Kipekee nimefurahi. Si Mwantimu anazungumza kitu gani?
Niseme tu haya yote waliosema watumishi wa Mungu, usisubiri kuhadisiwa na kusimuliwa. Fika uyaone mwenyewe. Mazingira ni mazuri, chuo chetu ni kizuri, kina elimu nzuri. Unakaribishwa sana sana sana. Mimi naitwa Klaus Yuda Mwantimwa, nimesoma 23 2025 nimemaliza hapa na nilikuwa fundi wa chuo hiki. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, ni pazuri, nina uhakika na hiki ninachokuambia. Karibu sana.
Amina, ubarikiwe, endelea kutazama.